أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وحبيب الله Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Njooni tuzungumzie leo siri miongoni mwa siri za dunia. Kama utaweza kufahamu vizuri, basi utajua vipi uishi na uandamane na maisha haya ya dunia. Je, umewahi kujiuliza kwa nini mambo hayaendi kama ninavyotaka mimi? Subhanallah. Dunia, ndugu zangu Waislamu, tuelewe kwamba haiwezi ikawa sawa ila kwa mfumo huu ambao unaouona wewe. Sio sharti ili dunia iwe tamu iende kama vile unavyotaka wewe na ukapenda na ukaridhia. Utakuta baadhi ya watu, ndugu zangu Waislamu, zinawaijia mali wanakosa utulivu. Unamwijia utulivu anapoteza mali, zinamwijia mali anakosa utulivu, anapata mali na utulivu anampoteza mke au anaharibikiwa na tabia za mke wake. Anapata mke mwema anapoteza watoto. Huenda akawa na mke mwema lakini akapata mke tasa ambaye hazai. Anapata watoto ambao ni wema lakini hana pesa za kutosha kuwalea na kuwasomesha na kuwatumikia. Anapata pesa za kuweza kuwalisha watoto wake na kuwasomesha, lakini anaharibikiwa na tabia za watoto, wanakuwa watoto wabaya au waovu. Yote haya tunayaona katika jamii zetu. Na kila kitu, ndugu zangu wapendwa wasikilizaji, haviendi kama vile anavyotamani viende, haviendi kama anavyotaka yeye viende. Anasema Sufyan ath-Thawri rahmatullahi ta'ala alayhi, inna hadhihi dunya daru iltiwa, hakika dunia hii ni jumba geu geu, sio la daru istiwa, sio nyumba iliyokuwa imekaa sawa na matamanio na matakwa ya mtu. Wa manzilu tarahin la manzilu farah, ni sehemu ya tabu, sehemu ya kujitolea mhanga, wala siyo sehemu ya furaha. Faman arafaha lam yafrah liraha, basi atakayeelewa vizuri dunia hii hatofurahia maisha mema na mazuri anayopata ndani yake. Walam yahzan lishaqa, na wala hatohuzunia yale machofu na mabaya ambayo yanampata. Qad ja'alaha Allahu daru balwa, Mwenyezi Mungu ameijalia dunia ni jengo la mitihani. Wajaala al-akhira daru uqba, na akajalia al-akhira jengo au nyumba ya thawabu, nyumba ya zawadi au mafikio mema. Faja'ala bala'u dunya li'ata'i al-akhira sababa, akajalia balaa na mitihani ya dunia ni kwa sababu ya zawadi na tunuko ambazo atazitoa huko dunia, huko akhira. Ina maana dunia imekuwa sababu na ni shamba la kupandikiza yale ambayo utapata zawadi yake huko akhira. Waja'ala ata'u, anasema waja'ala ata'u al-akhira min balwa ad-dunya iwada, akajalia katika anavyotoa huko akhira ni malipo ya zile balaa ambazo ulizopata hapa duniani. Fayakhudh liya'ti, kwa hiyo anatoa au anachukua, anaharamisha duniani ili akupe akhira. Wayabtali liyajzi, na anakupa mtihani duniani ili akulipe huko akhira. Idhan hiya daru iltiwa la daru istiwa, dunia hii ni dunia hii ni nyumba la geugeu, nyumba la kuyumba yumba na sio lililosimama imara. Kwa maana ndugu zangu wapendwa wasikilizaji, dunia hii haikai sawa na ni vigumu sana.
Iende dunia kama unavyotaka wewe. Rukibat hadhihi dunya ala naqs rahmatan bina, dunia hii imejazwa mapungufu kwa rehma zake Mwenyezi Mungu juu yetu. Walau jaat laka al-umura kama tashtahi fahadhihi akbar musiba, na kama mambo yote yakikuijia kama unavyopenda na ukataka, basi huo ni msiba mkubwa. Kwa nini? Liannahu law tammat laka al-umura kama turid, kama mambo yatatimia kama unavyotaka, larakanta ila dunya, basi ungeegemea dunia, wala karihta liqaa Allah azza wa jalla, na ungechukia kukutana Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila unachokitaka unachokitamani unakipata. Kwa hivyo utachukia kukutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe thabati mpaka tufe na tukutane naye. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi, msisahau katika dua zenu njema.